Wa wizi wa mifugo na ujambazi maeneo kame ya kaskazini mwa nchi. Waziri Kindiki akijibu maswali bungeni hii leo amebaini uchunguzi umedhihirisha viongozi hawa wanaendeleza utovu wa usalama kwa kununua silaha haramu zinazofanikisha wizi wa mifugo na ujambazi, na wamekuwa wakinufaika kiuchumi kwa kuendeleza biashara haramu ya mifugo wanaoibwa. Haya yakijiri, Kindiki ametoa hakikisho serikali itawakabili viongozi hao kikamilifu bila woga wowote. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
I am afraid that we will have to prosecute a number of people, including high-ranking people in Kenyan society. No amount of noise, politicization, ethnicization, or any other maneuver will distract us from securing Kenya from people whose business and trade is in the blood of the people of Kenya. They buy expensive firearms, give poor boys who have never been in school, who have no food, who have nothing, to go and kill people, collect property, which property, much of it goes into the hands of merchants. I want to report, therefore, we've made a lot of progress in profiling the major catalysts, beneficiaries, benefactors, financiers, spiritual leaders, and political godfathers of crime who perpetuate the crime of banditry, other crimes, by stockpiling small arms and light weapons, giving it to innocent citizens of Kenya to kill their fellow citizens simply because they come from a different ethnicity. We will not allow any Kenyan of whatever rank, religion, color, creed, to jeopardize national security, pretending that they are defending a boundary. Let them use legal, peaceful, and lawful methods to defend boundaries.
Tukiachana na masuala ya usalama, tuangazie masuala yanayofungamana na afya.